Situations zinatokea kwenye maisha ya mtu, na Mkristo kiuhalisia Yesu alichokiongea, ndio maana Yesu alikuwa na uwezo wa kufanya vitu ambavyo binadamu ukiangalia unasema no, binadamu hayupo hivi. Muda ambao watu inabidi walie, anaombea mtu. Muda ambao inabidi binadamu ufanye hivi, anafanya hivi. Kwa nini? Kwa sababu yeye kaingia ndani ya Baba na Baba kaingia ndani yake. Kwa hiyo sasa anabebwa na Roho Mtakatifu. Kwa anaweza kwenda sehemu ambayo akili ukizifikiria uendi. Sehemu nyingine utaona mara nyingi Yesu anasema, Yesu akawatazama makutano akasukumwa kwa huruma. Sio huruma, Kiingereza pale anasema he was moved by compassion. Roho Mtakatifu alimbeba akampeleka kuhudumia. Kuna muda Yesu alikuwa anachoka. Trust me. Watu 5,000 wamekaa hapo. Wenzani, kuna mtu aliuliza swali zuri akasema watu 5,000 zamani kulikuwa hamna mic. Alikuwa anawezaje kuongea na watu 5,000? Sio 5,000, au ni wanaume tu. Bado wanawake na watoto. Mkutano wa leo tu mimi nikikaa hapa bila mic mnaanza unasemaje? Sasa watu 5,000 mtu amekaa hadi kule anafundisha. Biblia inasema sasa akasimama akapaza sauti akisema, njoo mtu akiwa na kiu aje anywe maji ya uzima. Anaongea muda mrefu, mapafu yamechoka, lakini kwa sababu Roho Mtakatifu ndo anambeba. Angekuwa anambeba yeye angesema yenyewe, vingine mwage mnawaandikia mnawasambazia vipeperushi. Lakini kwa vile anabebwa, anajikuta anaendelea. Biblia utakuta inakwambia wakamletea vilema, anaponya. Wakamletea sijui kina nini, anaponya. Akamletea, unajiuliza alikuwa anachoka. Afu anakuja anakuambia mimi nina chakula msichokijua. Nyinyi wakati njaa sasa imefika, mimi nina chakula changu. Kwa nini alikuwa anaishi dunia peke yake? Alikuwa anabebwa, sio anambeba.
Amen.
Sasa hicho kiwango kila Mkristo inabidi muda wote unakivizia hicho. Ni kitu endelevu. Njia za kufikia hicho sasa somo jingine because of time. Lakini ni kitu ambacho kila siku unakipractice. Kwamba nataka niwe nafika level ambayo sio mimi. Nisije kusema mimi sio mimi naishi ili Kristo. Yaani kuna vitu ambavyo nafanya sio kwa sababu nimeamua. Nasukumwa kufanya.
Amen.
Sasa kwenye gari umekaa hivi, kama Roho Mtakatifu amekubeba, unaweza ukakaa na mtu afu ukashangaa tu from nowhere anakuambia ah, leo najisikia vibaya, ukasema njoo nikuombee. Alafu baadaye ukishuka unasema hivi kwenye mwendo kasi mbona unainuka unakuta watu wote wanakugeukia na kuangalia, ah, asante mtumishi. Unasema kumbe nilikuwa naomba gari zima wanasikia. Aibu ilienda wapi muda ule? Roho Mtakatifu alikubeba.
Amen.
Muda ule ulikuwa sio wewe sasa. Roho Mtakatifu aliazima mwili wako akasema sasa hivi nahudumia mimi. Ukasahau umependeza mwenyewe, ulikuwa umevaa kawigi kako, umesuka nywele za 32,500. Nywele zile nzuri. Alafu umejisahau pale, kwa jina la Yesu ninakemea hiyo roho. Na kuambia umeomba, umemaliza pale unaposhuka. Wanasema mtumishi lini tena? Anasema nitawatafuta. Kumbe muda ule ulikuwa umebebwa. Kwa ukibebwa hivi vitu vinakuwa vinatokea. Ila usipobebwa, ai, kila kitu utakuwa unajiuliza hivi watumishi wanawezaje? Yaani kabisa ameacha mambo yake anaenda kufanya kile. Hey, anawezaje wezaje? Kuna muda sio sisi. Mtu kabebwa tu.